Nafikiri kama wewe ni mtembeleaji wa page za Instagram na Facebook pamoja na applications za watu, utakuwa umeshapata kuona hii taarifa juu ya mume wa Diva the Boss kununua wanawake. Hizi ni habari ambazo zimetolewa na mwanadada, mwanahabari mpya Mange Kimambi ambaye yuko na app yake bwana, anafanya michongo yake kama kawaida, lakini yeye mara nyingi amekuwa akigusa moja kwa moja maisha ya watu ambao yako nje ya sanaa kabisa. Kwenye application yake ya Mange Kimambi app, ameweza kuchapisha habari ambayo inasema kwamba mume wa Diva ameweza kuonekana akinunua machangudoa, na ameweka screenshots za namna ambavyo alikuwa anafanya conversation na dalali wa anayewauza hao machangudoa, akaonesha pia na muamala uliotoka kwa Abdulrazak na kwenda kwa huyo mwanadada ambaye ama mwanakaka sijui ambaye yeye ndio dalali. Na pia nitakusomea hizo message ili uweze kuelewa ni nini hasa walichokuwa na chati kwa mujibu wa Mange Kimambi, lakini bado sijafika huko kwingine. Sasa kupitia hiyo app yake ambayo mara nyingi imekuwa ikiwaumiza watu, watu wamekuwa wakipata aibu nyingi sana mpaka wamekuwa kilaani. Moja kati ya waathirika wa app yake ni Wema Sepetu, Lulu, Lulu Diva na wengine wengi sana wamekuwa wakishutumiwa kwa makosa mbalimbali katika hiyo app yake. Kwa mfano juzi tumeambiwa kwamba mama yake na Lulu ameonekana akibebwa tu na wanaume vijana wadogo wadogo huko Tegeta. Hiyo ni kwa mujibu wa app ya Mange Kimambi. So unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo inavua nguo watu. Sasa this time imekuja kwa huyu mwanakaka ambaye yeye ndio mume wa Diva. As we know ni kwamba Diva amekuwa ni mwanamke anajidai sana na mume wake. Hata jana kwenye interview mmeweza kumsikia Diva akizungumza juu ya mume wake, na akaenda mbali zaidi na kumpigia simu na kumuuliza mume wake namna ambavyo wanapendana. Wakaelezea namna gani wanavyopendana, wanaogeshana, wanalishana and everything. Sasa hapa kuna chats ambazo tunaona kwanza imepostiwa picha mwanadada ameinama, makalio yako wazi. Then dalali anamuuliza sasa huyu anayechat naye ambaye inasemekana ni Sheikh Abdulrazak. Huyu mtu dalali anauliza mbele tu au kote kote? Inasemekana huyu aliyekuwa anachat naye anajibu kote kote tu fresh sana. Kisha huyu dalali akasema ngoja, akatuma picha ya huyo mwanadada ambaye ameinama akionyesha makalio yake. Kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema huyo Msomali sio mweupe sana, ni 150,000 tu showtime. Akasema da, huyo mida hii yupo? Huyo dalali akamjibu ya yupo Sakina. Huyu aliyekuwa anachati naye akajibu poa, nipe namba yake fasta aje. Akamwambia ya udalali ni shilingi 10,000. Yeye unamlipia usafiri na unamlipa kabla ya kazi. Then huyu mchatishwaji akajibu sawa, hakuna shida, nipatie namba yako nikutumie pesa. Akamwambia hii Halotel, ukituma niambie nimpe namba aje. Mazungumzo yanaendelea. Mimi nawaletea ubuyu kama ulivyo. Basi baada ya hapo akajibu okay, tayari nimeshakutumia hiyo pesa. Tunaona muamala huu hapa, nambari ya simu iliyoko hapa inaonekana, lakini pia inaonekana pesa imetokea Tigo Pesa. Sawa? No, pesa imetokea Tigo Pesa ya imekuja huku katika muamala mwingine na jina linasoma Abdul Razak. Jina linasoma Abdul Razak. Sasa hapa nafikiri wewe mwenyewe unaweza ukaelewa. Na mbele yake pia tunaona tumewekewa DP na nambari ya simu ambayo imetuma hiyo pesa, ambapo hii namba ni kweli mmiliki ni yeye mwenyewe Abdul Razak, kwa sababu mara nyingi imekuwa ikitumiwa katika kutangaza kazi zake. Kama unataka kufanya kazi na yeye utamcheki kupitia namba hiyo, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kuipata hata kama ni scam. Sasa tukija katika ukweli wa hii issue ya huyu Abdul Razak kuweza kununua machangudoa, mimi siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja, lakini kwa situation iliyoko hapa kiukweli, tunashindwa kupata ukweli wa moja kwa moja juu ya hii issue, kwa sababu tunaona kweli jina hili hapa, nambari ya simu hiyo hapo, na huyu dalali amemsave Sheikh Abduli Razak, amemshehe hapa, of course, na status yake ameweka ya Kiarabu, kwa hiyo unaweza ukaamini. Lakini pia wenyewe wamejitahidi sana kukataa juu ya hili swala na wametoa fakti zao. Nitakuletea katika video ijayo ili uweze kusikia ni nini hasa wao walichokizungumza. Lakini inaonekana Mange mpaka sasa hivi yuko 3-0, yani amewapiga bao mbali sana, kwa sababu kila fact anayoitoa Mange anaipangua tu na kusema kwamba unasema kwamba wewe hukuwepo, Hukuwa na hiyo simu labda ambayo imefanya hiyo miamala, lakini inaonekana kabisa kwamba mida fulani Sheikh Abdulrazak alikuwa na simu, kwa sababu Diva kuna vitu aliweza kuvifanya vikawa vinathibitisha kwamba hii simu anayo mume wake yeye mwenyewe. Sasa ni vitu gani hivyo? Endelea kufuatana na mimi katika video ijayo, nitakuja kukuchambulia. Of course hapa tuko kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa masuala ya ki entertainment guys. So ndugu zangu mnaotukana, hapa tunafanya uchambuzi wa entertainment, udaku na kila kitu. So kama unafikiri labda hii sio sehemu yako ambayo inakustahili ama kukufaa, just wewe scroll down tu, sio mpaka utukane. So yote kwa yote tunaona namna ambavyo watu wameanza kutoa maoni yao juu ya hili sakata, ambapo wengi wanaonekana kusikitishwa sana kama ni kweli Sheikh Abdulrazak ameweza kufanya hivyo, lakini wengine wamekuwa wakimzomea Diva kweli kweli na kumwambia kiko wapi sasa, yani hata mwaka hata miezi 6 hamjafikisha tayari mauzauza ameshaanza kuonekana. Lakini comment nyingine zinasema kwamba kumbe mimi sina dhambi jamani, kumbe kuna mambo makubwa kiasi hiki yanaendelea, tena anasema eti kote kote. So hii imeleta taswira mbaya sana katika fan base, kwa sababu of course sasa hivi Sheikh Abdulrazak anajitahidi sana kutengeneza fan base, apate watu, apate sehemu ambayo anaweza akafanyia biashara akapata ugali wake. Si unajua tena kazi ambayo anaifanya inahitaji watu, na watu wenyewe ndo hawa ambao wanaendelea kuaminishwa kwamba watu wanaendelea kuaminishwa kwamba Sheikh Abdulrazak anaweza kufanya vitu kama hivi, kitu ambacho mwenyewe amepinga vikali sana kiasi kwamba ameamua kuingia mpaka katika posti ambazo zimeposti hizo mambo. Akiona comment ambayo inamwattack sana, basi ataenda kuireply kwa kujitetea pale. Hii nayo pia imekuwa ikileta maswali kweli kweli. Juzi Diva aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na Mange Kimambi, lakini alichosema ni kwamba msiniulize chochote, sitaki kusikia chochote kuhusiana na huyo mtu kwa sababu sitaki kumuongelea. Kama yeye anataka kuniongelea, mwacheni aniongelee, anitag, nipate followers because I'm a star, after Diamond it's me. Lakini sasa tunaona leo yeye mwenyewe ameamua kuingia ulingoni na kupambana juu ya haya mahusiano yake, kwa sababu Mange anaonekana amemgusa pabaya. Lakini swala lingine, huenda ikawa Mange amefanya hivi, amemchokonoa kwa sababu anajua kabisa kwamba Diva juzi amemwongelea vibaya, amekataa kumwongelea, maybe amemdharau na nini, labda ndio maana Mange anaweza kufanya hivyo. Of course wenyewe wanasema kwamba hizo chat zimeeditiwa, zimetengenezwa na wamemtaka Mange atafute maeditor wazuri, kwa sababu namna ambavyo ameedit inasemekana kwamba hajaedit vizuri kwa mujibu wao wenyewe. Lakini pia Diva anasema kwamba Mange ameshaona kwamba Diva ni content, akimposti ndio app yake inaenda. Kwa hiyo ndio maana amekuwa akimuongelea ongelea sana ili aweze kupata attention katika app yake, mwisho wa siku aweze kupata pesa, na hiki ndio kinamfanya yeye aweze kumwandika tu, na actually hawezi kumwandika kwa mazuri, lazima atamwandika kwa mabaya ili wewe hapo ambaye ume download app yake uweze kwenda faster kuangalia. Ukisikia leo Diva anaenda kutoa misaada kwa watoto yatima, sidhani kama itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kwenda kuangalia Diva alichokifanya, lakini ukisikia Diva amefumaniwa, basi ni chapu tu utaenda kuangalia ili uweze kujua jamani kimekuwa nini tena huku, kimemkuta nini Diva. So ndio maana Diva mwenyewe hataki kabisa kuzikuza sana hizi issue ambazo anaona atawapa watu wengine attention. Mimi sina la ziada, lakini pia tukumbuke maneno ya Trisha, alisema kwamba hii ndoa haitachukua round. Sasa ngoja tuendelee kuwapa muda kidogo. Tukutane tena next time, the next video I'm going to talk about Diva na utetezi wake, then utaona na Sheikh Abdulrazak alivyojitetea kwa aibu. Bye bye.
Preview.